Hey besties, vlog yangu ya kwanza kabisa na hapa tunaelekea largest aquarium hapa USA, inaitwa ni Atlanta Aquarium. Ni kubwa na ina species nyingi sana ndani. So safari yetu ilianzia masaa saa 12 na nusu asubuhi na ilikuwa tunatumia masaa 2.5 kufika sehemu ya aquarium iliyopo. Na baada ya kama lisali moja na dakika 40 tulifika Atlanta, na hapo ni barabara ya Atlanta ikiwa nyingine inaelekea Savannah na Macon, na tulitumia tena dakika nyingine chache ili kuweza kufika Atlanta downtown. Basi safari yetu ikawa iko very smooth, ilikuwa ni nzuri, excitement za watoto, za familia hapa na pale, na ilikuwa ni a week ahead Thanksgiving kwa tukawa tumefika downtown Atlanta. Kama hivyo mnaona jam tayari ilikuwepo, na haikuchukua muda sana kufika kwenye hii aquarium. So hii aquarium ni largest aquarium hapa USA, na tulianza kwa kuangalia sharks na samaki ambao ni wadogo wadogo ambao wako wanatembea kwa pamoja kama unavyoona. It was very exciting na watoto walipenda sana. So hawa ni sharks na walikuwa ni wakubwa sana. Hapa kumbuka video yangu tu imewachukua kwa mbali, ni wakubwa, ni wakubwa sana. Alafu ilikuwa ni very funny, yani unawaona kabisa kwenye mazingira yao ambayo ni chini kama chini ya bahari ya aquarium walivyotengeneza. Kwa hiyo wanatembea and yeah, ilikuwa ni kama hivyo. Tulielekea sehemu ya mtoto wangu wa pili, huyu alikuwa very excited kuona hao samaki na hakuwa anatoka eneo. Tukaendelea sehemu ya kuangalia sea lion kama mnavyowaona hapo. Alafu sasa cha ajabu tukaja tukaona hii mito ambayo ni mizuri na ina samaki ambao ni colorful kama mnavyowaona hivyo. Samaki wengine hata mimi majina siwafahamu, lakini wow, it was very interesting na nilipenda kusema za kweli, nikasema lazima nitashare hii vlog. Hapo chini nikawa nimeona hao samaki, nikasema ah, si tukamate tukale tu, lakini no, hii hapa ilikuwa ni kama tourist center nzuri, na tukawa tunaona pia hawa sea turtles ambao walikuwa, huyu hapa kuna mmoja ambaye nilishindwa kumcapture, lakini alikuwa amekamata samaki mdogo, alikuwa anamla nadhani. Baada ya hapo tukaanza kuona hawa samaki wengine sijui species, na sasa nikawa nimefika katikati ya hii aquarium, kulikuwa ni juu nimezungukwa na maji, chini na maji, pande zote na maji, lakini unapita center. Ikafika saa ya lunch, nikasema why not? So mimi nilikula chicken tenders na fries na mtoto wangu alikula pizza, na bado tukaendelea sasa kuangalia samaki wa kwenye maji baridi. Hii sehemu iko designed kama mto kabisa, na pia tuliendelea zaidi tukawa tunaangalia hawa samaki tofauti tofauti, species tofauti tofauti. Wengine sifahamu majina but wow, Mungu amejua kuumba. Kuna samaki wengine kama hawa, hawa wanafanana kidogo na red snapper na hawa wanafanana kidogo na tuna, lakini sijui kama nitakuwa napatia. Kwa wale watu ambao wanajua zaidi kwenye comment watatuambia. Bwana, chini ya bahari nikawa namuona huyu samaki, nikawa ninashangaa ni samaki wa aina gani huyu. Huyu mtaalamu akatuambia ni samaki ambaye ni very rare na anapatikana chini sana ya bahari. Basi nikawa nimemaliza muda wangu kwenye aquarium, kwa hiyo nikasema sasa nipitie largest farmers market hapa Atlanta, na nikawa nimejipatia viazi, lakini nikawa nashangaa kuna viazi vya purple, kuna viazi vyeupe kama kawaida hivyo ni vizuri sana kwa breakfast. Zaidi kilichonivutia nikakutana na mchicha na kisamvu. Imagine, it was very nice trip. I hope mmeenjoy.